Na mtazamaji, aliyekuwa mgombea wa urais Mheshimiwa Reuben Kigame ameweza kuvunja ukimya wake mchana wa leo na kutuma ujumbe mzito kwa Wakenya kuhusiana na mtafaruku wa kisiasa unaoendelea. Aliyekuwa mgombea urais Mheshimiwa Reuben Kigame amesema kuwa vyama vya muungano vya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya sio suluhisho pekee la kisiasa kabla ya mwaka wa 2026. Nikimnukuu alisema, kwa kila raia wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii, kila mara tunahitaji uchunguzi wa uhalisia wa kisiasa. Hapa kuna ukweli mmoja tunasahau karibu ya asilimia 90 ya wakati. Ukweli nambari moja ni kuwa wanasiasa wanaotugawanya na kujifanya kupigana hapa ni marafiki wa faragha, wanafanya biashara pamoja na hata kuoana ndani kwa ndani. Na hata hivyo akasema ya kuwa ukweli wa pili ni kwamba tabia na uongozi haviwezi kutenganishwa. Hapa kwenye mitandao ya kijamii tunafanya kana kwamba wawili hao wanaweza kutengana. Ukweli namba tatu ukiwa kama mtu amekaa serikalini kwa zaidi ya miaka 20 anaongea tu na kutafuta pesa, sisi ni watu wapumbavu kutarajia kitu tofauti kutoka kwao. Ukweli namba nne alifichua na kusema siku tukiacha kufikiria kuwa kuna chaguzi mbili tu kwa shida ya kisiasa ya Kenya, ndiyo siku ukombozi wetu unaanza kutokea. Jibu la Kenya tunayoitaka ni zaidi ya kelele za Kenya Kwanza na Azimio. Wote wawili walichanganya au kila moja tofauti, labda tatizo letu, alisema Mheshimiwa Reuben Kigame aliyekuwa mgombea wa urais.
Mtazamaji.
Nikirejelea maneno yake rasmi kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter kama unavyotazama: to every Kenyan citizen on social media, every so often we need a political reality check. Here is one reality we forget almost 90% of the time. One, the politicians dividing us and pretending to fight out here are friends in private. They do business together and even intermarry. Two, character and leadership cannot be separated. Here on social media we act as if the two can be separated. Three, if someone has been in government for more than 20 years, simply talking and making money, we are fools to expect something different from them. Four, the day we stop thinking that there are only two options to Kenya's political dilemma is the day our liberation begins to happen. The answer to the Kenya we want lies beyond the noise of the Kenya Kwanza and Azimio, or the two of the combines or each separately may be our problem. Hata hivyo, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na madai yake Reuben Kigame aliyoweza kuyafichua sasa hivi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.